Naam, ni taarifa ambayo nimesema wacha kwanza nikupe taswira kamili ya jinsi mambo yanavyoendelea kufikia sasa. Idara ya polisi wamekita kambi sehemu hiyo, na tutaweza kusikia kutoka kwa mwenzangu ambaye ni John Juma, ambaye pia amekuwa akifuatilia taarifa hizo kutokea jana usiku. Nakumbuka tukiwasiliana na wewe ndugu John Juma kuambatana na shambulizi hili ambalo lilitokea mwendo wa usiku wa kuamkia leo hapo jana. Lakini kufikia sasa ni kitu gani kinachoendelea katika sehemu hiyo, ndugu John Juma?
Shukran sana Ali Manzur. Ilivyo kweli ni kwamba wakazi wa Lamu haswa maeneo ya Hindi na wakazi wa Tana River maeneo ya Gamba wanalala leo wakiwa na uoga. Baadhi yao hawana mahali pa kulala baada ya makazi yao kuchomwa, haswa tukizungumzia maeneo ya Hindi ambako kijiji cha Kibiboni kililengwa na wavamizi walikuwa wakiingia ndani ya nyumba na kuambia kina mama watoke nje, kisha wanapekua kutafuta wanaume wenyewe. Wanapowapata basi wanafunga mikono na miguu na kuwatoa nje, kisha wanawachoma, kisha kuradhi, wanawapiga risasi na hata kuwakata. Ni maeneo ambayo kufikia leo jioni watu wameanza kutoroka kwa kihofia kwamba huenda mashambulizi kama haya yakarejelewa tena. Kumbuka kisa cha Mpeketoni, wakavamia leo wakahofia kwamba watarejea, na ilivyokuwa ukweli usiku baadaye mashambulizi yakarejea. Kwa hivyo hiyo ndiyo hali iliyopo katika maeneo ya Hindi, kijiji cha Kibiboni na vijiji vinavyozunguka maeneo hayo. Kumbuka kwamba miili ilikuwa inapatikana hadi kwenye mashamba, maana watu walikuwa wakitoroka kujificha, lakini kifo au wavamizi wakawaandama hadi maeneo ambayo walikuwa wakijificha.
Juma, labda katika kuzungumza na baadhi ya wale ambao waliathiriwa, waliweza kuelezea labda hawa wavamizi hasa walikuwa ni watu aina gani, labda wanazungumza lugha gani ambazo walikuwa wakitumia katika kufanya mawasiliano?
Kwa wale ambao wanazungumza hata tunapotumia kwenye picha wanasema walikuwa wakizungumza Kiswahili. Mfano, mama mmoja hapa anasema kwamba wavamizi walipofika wakabisha mlango, akatoka nje, kisha wakamwambia wewe, hebu toka na watoto wako. So, wakaingia wakapekua na wakazunguka hadi nyumba nzima, wakakosa mwanaume, ndiposa wakasema tunamtafuta mwanaume, lakini madamu hayupo tunateketeza nyumba yako, na wakachoma, kisha yeye wakamwachilia. Ushuhuda aliyoutoa mbele ya naibu rais William Ruto, hilo ni eneo la Kibiboni.
Na tunafahamu serikali iko katika sehemu hiyo hivi sasa ikiongozwa na naibu wa rais William Ruto pamoja na gavana kutoka kaunti ya Lamu ambaye ni Issa Timamy anayetuhumiwa. Je, kuna lolote ambalo labda wameweza kuwaelezea wananchi hasa kuambatana na shambulizi hili ambalo limetokea usiku wa kuamkia jana?
Viongozi hawa haswa naibu rais William Ruto wameweza kutoa tu uhakikisho kwamba serikali itakabili hali kwa njia fika na kuwapa wakazi motisha kwamba yeyote asithubutu kutoroka ama kukimbia kwa kuhofia kwamba atashambuliwa, maana kila mmoja ako na haki ya kuishi Kenya mahali popote pale. Kwa hivyo amewahakikishia tu usalama utaimarishwa, japo kwamba wananchi bado wana shauku kwa ahadi kama hizo.
Mwisho kabisa, John Juma, labda kuna misaada yoyote imeweza kutolewa? Maanake nafahamu shirika la Msalaba Mwekundu limekuwa nikilifuatilia, wanatupa taarifa hasa kutoka sehemu ambazo zimeathirika. Je, kuna misaada yoyote ambayo imetolewa ili kuwafaidi wale ambao wameathirika?
Bila shaka shirika la Msalaba Mwekundu limekuwa mstari wa mbele, na msaada wa kwanza ambao wamekuwa wakitoa ni ule ushauri na saha, kuwapa waathiriwa motisha na kuwapa moyo kwamba licha ya haya yote waendelee na maisha yao kama kawaida na kadhalika. Wameahidi kwamba wale ambao wameathiriwa watapewa hema na vyakula angalau vidole viweze kuelekea kinywani kwa chakula kidogo baada ya maafa kama haya.
Asante sana John Juma, na nakutakia uwe yani mwangalifu zaidi hususan katika maeneo hayo, na ili uweze kutuarifu na mengi zaidi tu. Tumekuwa tukiwasiliana tangu jana usiku, mtazamaji. John Juma huyo akiwa sehemu ya tukio na vile vile akiwa na mwenzake Ferdinand Omondi ambao kidogo mawasiliano yamekuwa na utata wa kule sehemu waliko, lakini tukirejelea ile taarifa.